Ni siku nyingine nzuri na hii ni Masasi na mshindi wetu wa Toyota Harrier kutoka Royal Pass ya PMBet anatoka Mpeta huko Masasi, na tumemfuata kama ilivyo ada ama kama tunavyofanya kwa washindi wengine. Ni Bwana Mohamed Muhibu, tupo naye hapa ili tuweze kuzungumza naye, na safari hii ilikuwa ni ya kuja kumkabidhi gari yake aina ya Toyota Harrier kutoka Royal Win Pass ya PMBet. Bana, mambo vipi?
Ah, fresh na
Tumekuja paka nyumbani kaka.
Asante kwa kunifikia.
Tangu unaona kwenye website kumetangaza kwamba ni mshindi wa Toyota Harrier kutoka PMBet, ulijisikiaje kwanza ulipokeaje zile taarifa, lakini ulikuwa unaamini kama ushindi ni kweli?
Najisikia vizuri ila imani ilikuwa ni asilimia 50 kwa 50 kwamba naweza kanifikia ama kuto nifikia, ila nashukuru kwamba mmenifikia.
Ulivyopata habari za ushindi, kuna ndugu yoyote ulimwambia ama rafiki ama jirani?
Kiukweli sikumshirikisha mtu.
Umefahamu lini PMBet?
Inaweza ikafika miaka 4 sasa hivi.
Na unajishughulisha na nini sasa Bwana Mohamed?
Anajishughulisha na biashara.
Na una muda gani sasa toka umefahamu PMBet?
Kiukweli na muda mrefu na kama miaka 4 hivi.
Michezo gani ambayo unaicheza zaidi ukiwa na PMBet?
Ni Aviator.
Simba amemaliza mechi yake dhidi ya El Merreikh. Ilikuwa ni mchezo wa kirafiki ambao umechezwa pale Rwanda, na mechi Simba amemaliza kwa ushindi wa goli 2-0. Simba Sports Club leo akifanya vizuri sana, dakika 3 tu Libasse akifunga bao la kwanza, dakika ya 80 akifunga bao mtaalam Doumbia ambaye aliingia kuchukua nafasi ya Elie Mpanzu Kibisawala. Hii ni mechi ya kirafiki ambayo Simba ameicheza kabla ya kuelekea kwenye Simba Day. Kumbuka Simba ametoka kwenye mechi zao za michuano ya CECAFA Kagame Cup, alicheza mechi yake dhidi ya Mogadishu, akacheza dhidi ya Jamus, akacheza dhidi ya Singida Black Stars, hakufanikiwa kusonga mbele. Kwa hiyo akaamua tu kusalia pale, akatafuta mchezo wake mmoja wa kirafiki kwa sababu alikuwa anaendelea na pre-season yake. Leo amecheza na El Merreikh ya Sudan, moja ya kipimo kizuri kabisa kuelekea kwenye mchezo wao wa ngao ya jamii tarehe 12 Agosti, lakini kubwa ni kuelekea kwenye Simba Day ambao pia watapata mchezo mwingine mzuri pia. So kwangu ni mchezo mzuri. Nilitumiwa linki nikawa naangalia mechi inayoendelea. Kumbuka mechi haijaonyeshwa leo hii, hakuna chombo chochote kwa upande wa TV iliyoonyeshwa. Mimi nilitumiwa linki nikawa naangalia kinachoendelea, na hii ilikuwa ni indoor session ambapo mashabiki tu walikuwepo na hawakuruhusiwa kuchukua matukio wala kuposti popote. Na hichi ndicho ambacho kwenye pre-season mara zote huwa kinafanyika. Klabu lazima ipate mechi ya kirafiki ambayo ni ya ndani, mechi ambayo inawafanya wachezaji wawe comfortable kucheza, mechi ambayo inamfanya kocha aweze kufahamu zile partnership alizozitengeneza, zile patterns ambazo amezitengeneza zinaenda kuweka out. Ndicho ambacho kimefanyika. So leo kikosi cha Simba kilichoanza, Kasali ameanza kulia, amecheza Nathanael Chilambo, kushoto amecheza Nickson Kibabage, mabeki wa kati Rushine pamoja na Ishmael Olivia Ture. Leo Kagoma alianza akacheza vizuri kabisa, juu yake akacheza Ibrahim Jabar, na upande ule wa kulia leo akacheza Libasse, Morris Abraham pia alikuwepo ndani, juu yao alicheza Elie Mpanzu Kibisawala, alizima vizuri kabisa. Baadaye Ino Joseph Loemba akaingia, Morris akatoka. Mabadiliko aliyofanyika hayo na yakazaa matunda, lakini kwa upande wa Elie Mpanzu leo hakufunga, aliyofunga ni Doumbia ambaye aliingia kipindi cha pili. Faida inaendelea kuwepo kwa Simba kwa sababu kila wachezaji wanaopewa nafasi wanaendelea kulipa. Leo mtu kama Libasse anaendeleza kuonyesha ubora wake kwa sababu ni mchezaji ambaye anategemewa, na hata leo yeye ndo aliyokuwa na ubora mkubwa sana. Bao la kwanza alifunga yeye, Keletso Makalo yeye ndo aliyopa pasi ya goli. Kumbuka Keletso alianza pia kwenye first 11 leo. Ndio maana unaweza ukasema kocha anaendelea kutengeneza base yake, anaanza kutengeneza kikosi chake ambacho kinaenda kumpa ile ladha na testi ambayo anaitaka kuelekea kwenye ligi. Kumbuka Keletso ameanza kuingia kwenye mfumo na sasa hivi anaanza kumpanga. Ndio maana leo Aniseura hajacheza, hajaanza, alioanza ni Keletso pamoja na Libasse Gueye. Alafu pale juu Morris Abraham kama namba 10, Chama leo hakucheza, amekuja juu yake ndo akacheza Elie Mpanzu, lakini baadaye anakuja kumaliza mtaalam Doumbia ambaye alivyoingia tu akafunga goli. Ni kitu kizuri, ni good start kwa Simba kwa sababu unapocheza na El Merreikh wao pia wako kwenye ligi, na hii ni mechi ambayo ni ya kirafiki, lakini ilikuwa inaangalia vitu vingi sana. Kwanza ni wanaangalia ile wanasema wachezaji wamepata fitness kwa kiwango gani, wamegain fitness level yao iko kwa level gani kwa sasa, mara baada ya kupata muda wa mazoezi na nini, kukimbia huku na kule, wameanza kugain momentum kwa kiwango gani. Lakini faida nyingine ni kwamba Wachezaji ambao asilimia kubwa wanapata nafasi ya kucheza ni wale ambao last season walifanya vizuri sana. Kwa maingizo ni machache sana wachezaji walioingia leo ambao wao wameenda kuchagiza kwenye kikosi kilichopita, mtu kama Keletso, lakini Ibrahim Jabbar ambaye ameonekana bora sana katika sajili ambazo pia Simba amezifanya msimu huu katika eneo la kiungo. Ibrahim Jabbar ana uwezo mkubwa sana wa kucheza kama namba 6, lakini pia ana uwezo wa kucheza kama namba 8 pia. Zote hizo anazima vizuri kabisa. So ni miongoni mwa wachezaji wazuri ambao wana uwezo wa kuachia pasi, wanakaba vizuri, wanakava eneo kubwa sana katika eneo la chini pale kuhakikisha mabeki hawafikii kwa urahisi. Lakini faida nyingine alionayo jamaa ni yule wanasema good passer, anapiga pasi vizuri ambazo zinafika kwa usahihi mkubwa sana. Lakini pia ni mchezaji yule wa one touch football, kwa maana anagusa, anaachia, anaomba nafasi. Ni kiungo wa chini, lakini pia ana uwezo wa kucheza kama box to box, anaweza kucheza. Ni mchezaji ambaye pia anapenda kupandisha timu, yuko more aggressive, anapenda sana kuwa direct, anapiga sana pasi za mbele, hauwezi kumuona akipiga pasi za nyuma. So kwangu miongoni mwa sajili ambazo Simba wazifanya katika eneo la kiungo pia ni Ibrahim Jabbar ambaye ameendelea kuonyesha ule ubora wake mkubwa sana kwa sasa, na leo watu wameendelea kuona kile ambacho anacho, kocha ameendelea kupata kikosi chake. The good thing ni kwamba watu wakati wanamzungumza vibaya Ibrahim Doumbia wa Simba, Doumbia anawa prove wrong kila kukicha. Doumbia anafunga magoli. Doumbia alifunga goli kwenye michuano ya CECAFA, lakini Doumbia huyu leo kafunga goli zuri pia. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye unaweza ukamsema vibaya, lakini yeye anakujibu kwa magoli. Nilikuwa naongea na mtu leo nikamwambia kuna watu wapuuzi wasiojua mpira wanaweza wakawa wanachukia Simba na wanasema sajili zilizofanyika ni mbovu, wachezaji waliosajiliwa ni wa kawaida, lakini mimi naweza nikasema kwamba watu wanapaswa kuelewa kwamba mpira ni process na mpira unahitaji time. Kuna mchezaji anaweza akaja leo leo akaclick akakulipa. Kuna mchezaji anaweza akaja leo akataka zaidi ya wiki moja au mbili kuweza kurejea mchezoni. Mfano mdogo tu, mtu kama Allan Okello wa Yanga alikaa muda mrefu bila kuweza kukaa sawa, hajafunga magoli muda mrefu, lakini amekuja akapata chance moja akarudi kwenye ubora wake. So huu mpira wa miguu watu wasifikirie ni kama kupanda kitandani na kuanza kulala fofofo. Huu mpira wa miguu una transition period. Mchezaji anapokuja kwanza anafanya adaptation, anaweza akaadopt mazingira ya nchi alofika, lakini kumbuka Simba hawa wachezaji walivyotua hawajapata muda kabisa wa kuweza kuadopt hapa hapa kwenye nchi hii kwa sababu wamesajiliwa Tanzania, sio? Wakapata nafasi ya haraka sana wakaelekea Rwanda. Wamfika Rwanda huko wakaanza mazoezi hapa na pale, na kumbuka wengi wametoka kwenye mapumziko, kwa hiyo lazima waanze kuadopt tena mazingira ya Rwanda. Hiyo ndio iliyowakumba kina mtu kama nani huyu Ibrahim Doumbia, kina Keletso. Yaani huwezi tu eti leo umetoka Afrika Kusini ukaja Tanzania then ukaenda Rwanda. Leo umetoka Mali ukaenda Tanzania ukaenda Rwanda, alafu unataka aanze tu kuonyesha. Hiyo cha kwanza, lazima kuna ile adaptation ya hali ya hewa. Baada ya hapo kuna kitu kingine ambacho ni kikubwa ambacho kinazingatiwa. Lazima wachezaji waweze kuwa na ile chemistry, kuelewana. Kumbuka Simba wachezaji wote walikuwa washapata ile partnership, mtu kama Elie Mpanzu, Chama, Anicet Oura, Libasse Gueye, lakini pia mwalimu alikuwa anapata nafasi ya kuingia baadaye. Washatengeneza hiyo chemistry, lakini wamefika hawa wapya ndio waanze kuingia mdogo mdogo, taratibu taratibu, ili waweze kuwa fit, ili waweze kutengenezeana nafasi. Ili Doumbia aweze kufunga ni lazima aweze kudetect Libasse mikimbio yake ikoje. Ili Doumbia aweze kufunga lazima aweze kudetect Keletso Makalo anafanya vipi katika kukimbia kwake, ana receive vipi, anaachia vipi pasi. Ili Doumbia aweze kufunga lazima aelewe brain ya Chama. Chama ni mchezaji aina gani, anapigaje pasi, anapiga pasi kwenye maeneo gani, zile square pass anapiga nje ya 18 ama ndani ya box. Kwa hiyo mchezaji anahitaji hizo adaptation. Unaweza ukamkataa ukamchukia. Leo nilikuwa namwambia mtu hujui mpira, mpira huko hivyo. Huwezi leo ukasema eti Doumbia mbaya, wakati Doumbia akafunga mabao 17 kwenye ligi yao pale akiwa Korofina pale kapiga goli zake 17 na assist 5. Goals involvement amepiga 22. So huwezi ukasema tu ni mchezaji mbaya, na ndio maana kila mtu alikuwa akimpiga mawe. Mimi nilikuwa nawaambia this is a good player kwa sababu angalia namna ambavyo ana rotate kwenye maeneo ya hatari pale nje ya box, ndani ya box. Angalia namna ambavyo mipira inamfikia, anavyo receive, anavyoachia, anavyo retain. Ni mchezaji mkubwa tu mwenye uwezo, lakini tayari wana Simba wao wenyewe kwa kutokujua mpira wanatamani kuona leo leo mchezaji anafaa vizuri, hawajui kama ni pre-season, kuna adaptation lazima ifanyike. Wameanza kumtupia mawe Simba wasajili mchezaji wa kawaida, mchezaji wa kawaida, wanajazwa upepo na mashabiki wa Yanga na wao wanajaa kwa sababu wanamuona, Lakini mashabiki wa Simba hawajaona kikosi cha Yanga kinafanya mazoezi ndani indoor. Simba ameonyesha wachezaji wao kwa sababu alikuwa kwenye short tournament ile CECAFA. Sasa mchezaji anaonekana badala wamtie moyo akaanza kumpiga mawe, lakini kwangu na bado nawaambia atawashangaza kwa sababu yule jamaa hana kwanza papara, pili hacheki cheki ovyo. Ni mchezaji anayejitambua, anajua kazi yake na anajua wajibu wake. Leo kafunga goli zuri tu na hapa anasubiriwa sasa kuanza kuonekana kwenye ligi. Naamini nimependa kwa sababu hajafunga funga. Unajua angefunga sana magoli kwenye CECAFA Kagame angevimbishwa kichwa. Ungeanza kusikia mara Osimhen, sijui nani, Osimhen, Osimhen. Anapokuwa anasifiwa mara tatu mara nne, sijui Osimhen, sijui Osimhen, anaweza akapagawa, lakini kwa sababu anasemwa afungi, ndipo muda ambao yeye anapata time kwamba okay, kumbe mashabiki wa huko hawana subra, anaweza akakaza socks, akaanza utulivu na akafunga magoli, akaanza kuwa vizuri. So pre-season ya Simba na hii mechi ya El Merreikh leo imekuwa na faida kubwa, ninaamini kabisa imewaongezea kitu hasa katika eneo la fitness level, imewaongezea kitu kwenye upande wa chemistry ya wachezaji na zile partnership rhythm tayari imepatikana. So tusubiri kuona Simba Day watafanya nini, lakini mara baada ya hapo kwenda kuangalia kwenye ile mechi yao ya dabi, mchezo wa ngao ya jamii watafanya nini. Kudos kwa kocha Libasse, anaendelea kuwa mtu makini sana, anaendelea kuwa mtu muhimu kwenye kikosi chao. Mpanzu anaendelea kuwa mtu bora sana, Keletso anaendelea kuwa mtu mzuri, anakuwa bora sana kwenye kikosi, lakini Ibrahim Jabar one of the best signing kwa Simba. So let's wait and see, tuone watafanya nini kwenye msimu wa ligi.
Ni siku nyingine nzuri na hii ni Masasi na mshindi wetu wa Toyota Harrier kutoka Royal Pass ya PMBet anatoka Mpeta huko Masasi, na tumemfuata kama ilivyo ada ama kama tunavyofanya kwa washindi wengine. Ni Bwana Mohamed Muhibu, tupo naye hapa ili tuweze kuzungumza naye, na safari hii ilikuwa ni ya kuja kumkabidhi gari yake aina ya Toyota Harrier kutoka Royal Win Pass ya PMBet. Bana, mambo vipi?
Ah, fresh na
Tumekuja paka nyumbani.
Eh, asante kwa kunifikia.
Tangu unaona kwenye website kumetangaza kwamba ni mshindi wa Toyota Harrier kutoka PMBet, ulijisikiaje kwanza ulipokeaje zile taarifa, lakini ulikuwa unaamini kama ushindi ni kweli?
Eh, najisikia vizuri ila imani ilikuwa ni asilimia 50 kwa 50 kwamba naweza kanifikia ama kuto nifikia, ila nashukuru kwamba mmenifikia.
Ulivyopata habari za ushindi, kuna ndugu yoyote ulimwambia ama rafiki ama jirani?
Kiukweli sikumshirikisha mtu.
Umefahamu lini PMBet?
Ah, inaweza ikafika miaka 4 sasa hivi.
Na unajishughulisha na nini sasa Bwana Mohamed?
Anajishughulisha na biashara.
Na una muda gani sasa toka umefahamu PMBet?
Kiukweli na muda mrefu na kama miaka 4 hivi.
Michezo gani ambayo unaicheza zaidi ukiwa na PMBet?
Ni Aviator.
Kupitia tovuti ya pmbet.co.tz ama nyota 149 nyota 23 alama ya reli ni njia sahihi ya kwenda kwenye ushindi mkubwa, lakini nikukumbushe tu Toyota Harrier bado zinatoka na Jetour Dashing imebaki moja kwenye msimu huu wa Royal Win Plus. Ukicheza zaidi kwa dola kuanzia shilingi 500, mshindi ajaye huenda akawa ni wewe, na tumetembea mikoa mingi na huenda mkoa wako ukafuata baada ya ushindi huu.